Mvua zilizonyesha kwa zaidi ya saa 4 mfululizo katika jiji la Mwanza zimesababisha baadhi ya majokofu ya kuhifadhia samaki wabichi aina ya sato katika eneo la Kamanga kusombwa na mafuriko na kusababisha hasara kwa baadhi ya kina mama wanaouza samaki katika eneo hilo. Mabere Makubi na taarifa zaidi kutoka Mwanza.
Kufuatia hasara hiyo, baadhi ya wauza samaki waliopo eneo hilo la Kamanga wilayani Nyamagana wakizungumzia adha hiyo, wameiomba serikali kuwajengea miundombinu wezeshi na rafiki ili waweze kufanya biashara zao bila usumbufu.
Mafriji yetu yameondoka na samaki tunaokota, tunasaidizana wenyewe. Tunaondoka tunaokota okota, tunashangaa sisi miti kule haina maji, haiendi na mafuriko, sisi huku binadamu tunahangaika hapa barabarani. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunaomba tu watujengee soko kama wataweza kutujengea hata paa.
Mvua imenyesha kubwa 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 sana. Samaki zetu zimezama kwenye maji, kwenye mtaro. Vyombo vyangu ndio hivi hapa, vyombo vyangu vimezama, samaki zangu wote niliokuwa nao na wenyewe wamezama.
Kilio kingine cha wauza samaki hao wanaofanyia biashara zao kwenye njia nyembamba inayotumiwa na magari, pikipiki na bajaji kuingia na kutoka katika bandari ya Mwanza Kaskazini kikaelekezwa kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella.
Kwanza tuko barabarani, na pili tuko karibu na mtaro ambao unaelekea kwenye ziwa Victoria. Maji yanajaa, makontena yanajaliwa na maji, tunashindwa kufanya biashara. Kwa tunaomba mheshimiwa, hata mkuu wa mkoa atusaidie.
Makamu mwenyekiti wa soko la wauza samaki Kamanga Rafael Magambo anaelezea changamoto zinazowakabili wafanyabiashara hao zaidi ya 200 waliopo katika eneo hilo, hasa nyakati za jua na mvua.
Ombi letu kwa serikali, tunaomba kila siku tupate eneo rasmi ambalo tunaweza tukalifanya hata kama ni kuliendeleza kwa nguvu zetu wenyewe, eneo ambalo tunaweza kufanya biashara bila wasiwasi.
Nikiripoti kutoka eneo la Kamanga jijini Mwanza, naitwa Mabere Makubi wa ITV.